Twendeni tukatoe elimu, tukawaelimishe wananchi wetu namna bora ambavyo wanaweza wakanufaika na namna bora wanaweza wakatunza na kuhifadhi mazingira, mazingira ambayo yanaweza yakaja yakatengeneza huu uchumi wa kuvuna carbon na uchumi wa buluu. Bado tuna kazi, tuende tukawafundishe namna ya kutumia teknolojia mpya, teknolojia ambayo itawafanya wao waweze kufahamu the concept of carbon. Lakini wataalamu sasa, tuleteane wataalamu kwa wingi, maana sasa watu wa vyuo vikuu huko wahadhiri, hemu hili somo tulipeni nguvu kidogo, ili wataalamu tuwapate wengi waje walisaidie taifa hili. Bahati nzuri, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano Mazingira tumeshaandaa muongozo maalum wa carbon, na mwongozo huu umeeleza namna ambavyo tunaweza watu wakainvest kwenye carbon, lakini hatuwezi kwenda kwenye carbon investment, otherwise we have to teach the peoples. The people, they have to know what are their roles katika kuhifadhi mazingira, kwa sababu hatuwezi tukapata carbon kwenye majengo. So in order to get carbon, lazima kuna mambo tuyafanye yakiwemo ya conservation ya marine, conservation ya source of water, conservation ya trees, conservation ya forest and other conservation. Huko ndiko tutakapoipata carbon. Still there are some people they don't know. They think cutting a mangrove is part of their responsibilities. Na mtu ukimwambia usikate mti anakuambia sasa nitapikia nini? Nitajengea nini? Nitafanyaje nini? It means anahisi kukata miti, mikoko na miti mingine ambayo tunaweza tukavuna carbon ni sehemu ya wajibu wake. Kwa hiyo ukimwambia anaona unamkosea. So what are we supposed to do? Our role, responsibility ni kwenda kuwafundisha wananchi. Kwa hiyo tuchukue hili jukumu, kama tumeandaa hii seminar, tumeandaa hii workshop, tukitoka hapa tuwe mabalozi wa kwenda kuwaelimisha jamii. Lakini chengine, the problem tulio nayo ni enforcement of law. Hatuna usimamizi mzuri wa sheria. Ukiangalia maeneo mengi ya fukwe yalikuwa yana mikoko ya kutosha sana. Natoa sadi mfano ule wa Zanzibar, maeneo ya visiwani, lakini watu wamekata sana mikoko. Ukiangalia maeneo ya Mtwara, Lindi na maeneo mengine, leo mikoko imepotea. Sasa kwa sababu mikoko hii imepotea, mwisho wa siku visiwa vingi sana vimechukuliwa na maji. Visiwa vimeporwa na maji. Nyewe mnafahamu kuna visiwa tulikuwa tunavijua very common. Kwa mfano Zanzibar kule vimepotea. Kule Zanzibar kuna kisiwa kinaitwa Mtambwe Mkuu, kiko Pemba. Kimepotea kabisa, kimechukuliwa na maji. Why? Sababu ni hiyo. Lakini leo tumekuwa tuna changamoto ya maji ya chumvi yanaingia kwenye vipando, mihogo, ndizi na mambo mengine. Why? Because tumekata mikoko mingi. Lakini leo maji ya chumvi yanaingia kwenye makazi. Kaangalie Sipwese Pemba, kaangalie Nungwi, kaangalie Gando, kaangalie na maeneo mengine. Only kwa sababu tulikata mikoko. Na kwa sababu tulikata mikoko with other human daily activities, agricultural activities and other so many activities. Mwisho wa siku tunaharibu mazingira. Na tukiharibu mikoko, tukikata other ekolojia nyingine, maana yake ni kwamba tunakwenda kutengeneza mazingira ya kuto kupata na kuto kutunza hiyo blue carbon. Sasa nataka niwaambie wataalamu, niwaambie wananchi, wende wakafate sheria, tukawafundishe namna ya kusimamia sheria, sheria za mazingira, ili watu waone namna ambavyo tunaweza tukatunza na kuyahifadhi mazingira haya.
Na masuala ambayo tunaenda kuyazingatia sana ni kuhusu hali halisi ya mazingira katika maeneo haya yanayozunguka Bahari ya Hindi, na hii ni katika ule muktadha wa uchumi wa bluu. Tunataka tuone jinsi ambavyo utunzaji wa mazingira na uhifadhi wa mazingira unaweza kuchangia katika uchumi wa bluu katika haya mataifa ambayo yanazunguka Bahari ya Hindi. Kwa ujumla huu umoja una nchi takriban 32, lakini kwa leo tuna ushiriki wa nchi takriban 9 ambazo zimekuja, na tutakuwa na siku mbili za majadiliano. Na kwa kweli tunachotaka kwenda kuangalia sana ni namna ambavyo tunaweza tukaangalia fursa zinazopatikana kwenye uchumi wa bluu ili kuchagiza kwanza maisha ya wananchi, uchumi wa wananchi ambao wako maeneo hayo, lakini pia kuzingatia sana matakwa ya maendeleo endelevu ili zile huduma ambazo zinapatikana katika uchumi wa bluu ziwe ni endelevu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchumi wa wananchi unakuwa mzuri, lakini pia mazingira yanahifadhiwa. Tu wito kwa Watanzania lakini pia wananchi wa nchi zote ambazo zinazunguka maeneo ya bahari ya Hindi kwamba swala zima la utunzaji wa mazingira na hasa maeneo haya ya pwani ni muhimu sana. Tumeona na hata katika majadiliano ambayo tutayafanya hapa tunatambua kwamba kuna changamoto kubwa sana ya uharibifu wa mazingira kwenye haya maeneo kutokana na shughuli za binadamu kwa maana ya ujenzi, kilimo, lakini pia uvuaji wa samaki usio endelevu na maeneo mengine mengi ambayo yameleta athari kubwa sana sio tu kwenye maeneo ya pwani lakini pia katika chumi zetu za nchi hizi. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi au kwa wanajamii wote ni kwamba tuendelee kuhakikisha kwamba tunachukua hatua mahususi za kuhifadhi lakini pia kutunza mazingira kwenye maeneo haya ili haya maeneo ya bahari na maeneo mengine yaweze kutuhudumia sisi, kwa sababu ni kutokana na rasilimali za asili ambazo zinatokana kwenye maeneo ya bahari ndio tunaweza tukapata pia huduma lakini pia kwenda kuchangiza uchumi wetu.
Good afternoon, I'm Zelda Frolick. I'm a director at the Indian Ocean Rim Association, which is stationed in Ebene in Mauritius since January last year. I'm seconded from South Africa. I work for the Department of International Relations and Cooperation. The IORA is a 23 member states organizations with 12 dialogue partners, and we focus mainly on intra and inter-regional cooperation in the 6 priority areas, which includes marine safety and security, fishery support, disaster risk management, academic science and technology, tourism and cultural affairs, as well as cross-cutting issues, which is the blue economy and women economic empowerment. This workshop is very important for us because it marks another milestone in our cooperation with Tanzania. Tanzania is a very reliable and dependable partner of the IORA, and they are very supportive of our agenda. As stated previously by the Deputy Minister, IORA, this is the third event that is being hosted with Tanzania, the previous two being one workshop in disaster management in Dar es Salaam previously, and then last year it was the Indian Ocean Dialogue in Zanzibar, and this year this one, and we hope it will come a series. My message for the people of Tanzania is I arrived yesterday, and yet the hospitality and the need to always help people and to be amicable is very good. What I want to say to Tanzanians, keep doing what you're doing. You're an example for the rest of the Africa, the rest of the Indian Ocean region, of how with little resources you can do so much. And we look forward to have more collaborations with you in the future.